Mambo magumu ambayo aliyoshinda baadhi ya viongozi ambao walipita hapo awali. Akataja maombi yake kwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, mojawapo ikiwa ni barabara ambayo yeye amesema ndiyo kero kubwa na ni changamoto kubwa katika mkoa huu wa Kigoma.
Mama, unajenga airport. Airport wakati inachukua maeneo, imeanza kuchukua na maeneo ya watu wengine tofauti tofauti ambao ni kata ambazo zinaizunguka airport. Wale watu waliahidiwa fidia. Mama, tunaomba kwa ridhaa yako, kwa huruma yako, tunaomba watu hawa wanadai zaidi ya bilioni 8. Kata ya Kasingirima, kata ya Majengo, walipwe fidia zao zaidi ya bilioni 8 ili waweze kuifurahia ndege zinapotua, washangilie na sio wanune. Mama, sitaki kukuchosha, najua una safari zingine. Jimbo la Kigoma mjini, sisi hatuna ile story ya kusema machinga. Sisi tuna kitu kinaitwa masoko ya jioni, ambao machinga wamejikusanya kwa pamoja, ikifika jioni wanakutana pale na wakina mama na nini, wanafanya biashara zao. Tunayo masoko ya jioni manne. Soko la kwanza liko Mwanga, kama umepita Mwanga utakuwa umekuonyesha. Soko la pili liko Gungu. Soko la tatu liko Bangwe. Soko la nne liko Ujiji, linaitwa kwa Noti. Masoko haya yana 80% ya wakina mama wa jimbo la Kigoma mjini wanafanya biashara zao pale jioni. Kwa huruma yako mama, wasaidia hao wakina mama waweze kuuza bidhaa zao eneo safi na salama, na wapate meza za kisasa ili waweze kufanya biashara wakiwa na wanajiamini kwamba wanafanya biashara sehemu sahihi. Tunaomba tuboroshe masoko yetu ya jioni. Lakini mama, naomba nikuibie siri. Jimbo zima la Kigoma mjini, jimbo lenye wapiga kura wengi kuliko jimbo lolote. Kata zote za Kigoma mjini, kata yenye wapiga kura wengi kuliko kata zote ni kata ya Kibirizi. Na hapa tulipo ndio eneo lao. Kata ya Kibirizi mama, hawana soko, wanauzia kwenye kiwanja cha mtu. Yule mtu siku akiamua anawafukuza, siku nyingine anawaruhusu. Naomba mama uwajengee watu wa Kibirizi soko la kisasa ili uniheshimishe mtoto wako. Najua wakati unaniteua watu wengi walizungumza Baba Levo, Baba Levo. Acha nikawaonyeshe kazi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Kibarabara. Hawaniiti Kibarabara bure, ni kwa sababu nimeahidi barabara na nimewaambia wananchi wa Kigoma mjini nitaongea na mama, na mama ni mwenye huruma. Kama mama hatonipa barabara, basi 2030 nikija mnifukuze, kwa sababu mmenipa na jina la Kibarabara. Sina namna, lakini na uhakika 100% mama yetu huu mfupa mgumu ataubadilisha, utakuwa biskuti. CCM oye! Mama, jimbo la Kigoma mjini ni jimbo ambalo linapakana na nchi kama Burundi, Zambia na Kongo. Tumeona nguvu ambayo umeiweka kwenye ujenzi wa meli, ukarabati wa meli pale, meli yetu ya Liemba. Meli ya Liemba umewekeza nguvu kubwa pale kuhakikisha sasa inaanza kubeba watu kutoka Tanzania kwenda Kongo na Burundi na Zambia, lakini kutoka katika nchi hizo kuja Tanzania. Mama, mimi nitakusaidia kitu kimoja, kwenda kusimamia wale mafundi waongeze spidi ili meli ile iweze kuingia kwenye maji. Kwa kusema hayo machache, wangapi mko tayari kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan? Nyosha mkono juu. Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia. Mama! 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 Weka mkono chini. Wangapi mko tayari kwa Kibarabara? Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia. Baba! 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 Weka mkono chini. Wangapi mko tayari kunipa madiwani wote 19 waende wakanisaidie kazi? Nyosha mkono juu namna hii. Sema CCM. Shusha mkono chini.
Ndugu zangu wana Kigoma, yote mlionituma nimeyafikisha kwa mama. Na lingine la mwisho ambalo halina maana sana, mpinzani wangu ni kama ameshahamia Chama cha Mapinduzi. Maana leo alikuwa anasambaza vipeperushi vikionyesha kwamba Oktoba tunatiki, chagua Samia, afu amejiweka na yeye pale chini. Naomba mama, ukipata nafasi kwa ridhaa yako, kama utapendezwa, ni muda wa kumwambia ukweli, wewe unamsapoti ni nani katika jimbo la Kigoma mjini. Sisi.